Na kanisa la PCEA lilifanya ibada ya kipekee baada ya washirika walio na ulemavu mbalimbali kuongoza ibada nzima siku ya jana. Washirika walipata fursa ya kufahamishwa kuhusu aina mbalimbali za ujuzi walionao licha ya ulemavu. Aidha, walipata fursa ya kuimba, kucheza na hata kuhubiri kutumia ishara. Mchungaji George Obonyo asiye na uwezo wa kusikia aliwahimiza waumini hao kutilia maanani vipaji walivyonavyo na kuendeleza ukuaji wa uchumi wa taifa.
We want to bring all persons with disability to our different churches so that they can share the word of God and take part in the body of Christ. So in our churches we have interpreters that help us through interpretation.
This is just to sensitize the members, especially those who have other disabled people are outside, and especially within the family of the members.
People who live with disability have many challenges, and more so economic wise, because most of them are not employed in the formal sector, but they do various businesses. The finance bill that is also coming up, we pray that they should think about those people who are living with disability because of the many challenges that they face.